Kwenye simu yake unaanzia wapi?
Naam. Naenda kwa mteja, niko in proper uniform ya Tigo au ya Voda.
Uniform gani kwa? Aha.
Namwambia mimi ni wakala kutoka Tigo Voda na tunakamilisha usajili kwa mara ya pili bure, au tunaunganisha laini kuwa za chuo, laini yako inakuwa ya chuo na kuunganishwa hizi huduma ni bure, hamna malipo yoyote.
Sawa.
Endapo akikubali, ananipa simu yake. Akishanipa ile simu yake, naifanya namsajilia, najifanya tu na minyaminya
Wakati huo unachokifanya ni nini kiuhalisia?
kiuhalisia. Sasa namlengesha, kuna sehemu naenda ili nampa kwanza taarifa, jaza hapa jina lako, jaza hapa tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, ambazo ni taarifa ambazo hazipo. Akishajaza naenda, kuna sehemu menu naenda ya RUWASA,
No, wakati huo ni uko kwenye app maalum au ni sehemu ya message kawaida?
sio maalum, sehemu nyingine tu menu tofauti.
Unapiga namba ngapi unapata meno?
Unapiga *152*00# ambayo inahusiana na mambo ya RUWASA, mambo ya ajira, mambo ya kulipia kama tokeni,
Sawa.
Hiyo ni kampuni zote za simu au ni
mtandao wowote isipokuwa Halotel.
Ehe, ukimpeleka pale kwenye uwanja unamwambia andika hivyo.
Njoo na nakuja namba 6 RUWASA, nakuja muunganisho mpya, inaniletea ingiza namba ya kumbukumbu. Kisha ya kumbukumbu namletea uwanja, namwambia andika namba yako ya siri mwenyewe, alafu usende, maana mimi siruhusiwi kuona. Kwa hiyo anaisendi, akishaisendi inamwambia utapokea taarifa ya muunganisho ipunde, namchukua, namwambia leta hiyo simu sasa. Akishaleta hiyo simu, message itarudi kuwa taarifa uliyoingiza sio sahihi, ambayo italeta ile namba ya siri. Ikishaleta namba ya siri nafuta message. Nikishafuta nimeshajua namba ya siri, naenda kwenye account. Naangalia balance.
Kwa sababu simu yake unayo.
Sababu simu yake ninayo. Huko namuuliza maswali ya kumzuga. Mengi, umeingiza vocha mara ngapi au
Wakati wewe kichwa inachanganya mambo mengine huko.
huku nachanganya mambo mengine huku niko busy na simu.
Unaenda unacheki salio.
Mara simuulize mambo ya Tigo-pesa. Nikamwambia Tigo-pesa maana anaweza akajua.
Wewe unaingia wakati huo unaingia kwenye
Tigo-pesa.
wewe umekaa kwenye siti kama hivi amekaa hapa.
unaangalia salio.
Kwa hiyo
Nikishaweka balance, nikishaangalia balance kama ni kubwa, nanunua kwanza muda wa maongezi kama wa 5,000 au 10,000.
Mm. Kujinunulia wewe.
Namnunulia kwenye simu yake ili kumpagawisha kuwa aone amepata ofa ya vocha na ambayo umepewa na Tigo.
Aha. Sawa.
Nikishamaliza na ile hela nairusha kwenye simu yangu. Nikishairusha kwenye simu yangu nafuta message.
Ikirudi kwa umetuma salio.
Umetuma, nafuta message. Nikishamaliza kufuta message nabadilisha namba ya siri. Naweka namba ya siri nyingine kwenye simu yake hiyo ambayo hata akienda kuangalia salio anaambiwa namba ya siri uliweka sio sahihi.
Kwenye simu ile yenyewe.
Alafu kuna process nyingine naenda tena naenda hapo ambayo italeta ujumbe kuwa asante, utapata taarifa hivi punde. Namuonesha ile message, naambia kwa hiyo unaona kuna zile ofa. Naambia umepata ofa na Tigo, unaona unavyopenda wateja wako. Tunawapenda wateja wetu. Kwa hiyo umepata ofa, kwa hiyo hapo usitumie mpaka nusu saa. Baada ya nusu saa utapata tena ofa nyingine. Kwa hiyo hapo mteja anakuelewa, anakuambia kabisa ngoja nizime au nisaidie kuzima.
Nizime.
Ndio baada ya hapo tunaondoka.
Sasa wewe hela unaenda kutolea wapi?
Na
Ile hela uliyotuma kwenye simu yako unaenda kutolea wapi?
hiyo hela yangu hiyo ni mimi na bodaboda.
Unawasha bodaboda, unaita bodaboda wako, unatembea unaenda kutoa hela.
Nini? Yaani hiyo hela nikishaitoa mimi nikishaitoa ile ambayo nimeshatuma kwenye simu yangu, nishamwambia nusu saa. Natokea barabarani kama kuna bodaboda nachukua. Nikishachukua bodaboda naenda kwa wakala ambaye anijui. Natoa ile hela. Nikishatoa ile hela
Kwa sababu pale kwa wakala sasa ukitoa hela hakuitishi kitambulisho wala hakuandikishi chochote, anatoa hela yako tu.
anitishi, anatoa tu hela yangu. Ila kama hela ni nyingi ndo anaitisha kitambulisho.
Nyingi kama shilingi ngapi?
Kama milioni 3 au milioni 4, milioni 5.
Na kwa siku unapiga kama bei gani kwa mchezo huu?
Kwa siku mimi nikishaenda mara moja ni mara moja basi.
Ukishavuna mara moja unaenda kutumia.
Naenda siendi kutumia. Yaani mpaka siku nyingine tena.
Kwa mfano umeingia mteja wa kwanza ukakuta salio lake dogo.
Siendi. Nikiingia kwa mteja wa kwanza kama nikakuta salio lake ni 50,000 namuacha. Namwambia nitakurudia baadaye, kuna message mtandao naona unasumbua. Naendelea mbele. Ambayo nao ningekuta sehemu nyingine kuna kubwa, kama ule mtu mwingine anakuwa kama amekuwa na haraka haraka sana, ni mtu anaweza kufahamu haraka, yule mwingine namuacha na wahi kwenda kutoa ile kubwa.
Ndio nakuuliza hela unavyotoa. Kwa hiyo kila wakati unakimbilia kwa wakala ambaye hakujui.
Kuna wakala mwingine anakujua natoa kwake, lakini hajui nafanya nini.
Kama
Anajua labda mimi ni mteja tu nakuja kutoa hela kwa kila siku.
hela hizo unafanyia nini? Wewe unazifanyia nini?
Hela mimi hela kama ninafanyia tu kumsaidia wadogo zangu na kumalizia nyumba yangu pale Chapani.
Unajenga saizi.
Ndio.
Room ya nyumba ya room ngapi?
Room tatu na sehemu.
Unataka kuwa baba mwenye nyumba?
Aha.
Inakaribia kuisha?
Na iko tunalenga.
Inabidi unionyeshe nyumba yako sasa. Mimi nahamia kwako.
Ni kwa ajili ya mke wangu na mtoto wangu.
Huogopi kufa?
Nilishaacha hii iliyotokea sio ya juzi.
Eh.
Ni ya muda mrefu.
Unaweza kuacha hela nyepesi hivyo?
Hiyo naam.
Fulana unazipata hapa. Hizi fulana za promotion hapa.
Hizi fulana mimi nilikuwa stage show. Alafu mimi rafiki yangu pia yuko Tigo.
Kwa hiyo ukienda nakupa.
Ananipa.
Haya bwana, asante.